Mimi nitasoma yaliyomo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah. Je, kweli Ibn Taymiyyah anasema maulidi yafaa? Sikilizeni katika juzuu ya pili, kitabu Iqtidau Sirat al-Mustaqim, juzuu ya pili ukurasa wa 313. Hii ni chapa ya iliyohakikiwa na Isam bin Faris Al-Hurstani na Muhammad bin Ibrahim Az-Zughli. Chapa hii ni katika chapa za zamani, juzu mbili zote ziko pamoja, na pia kuna chapa nyingine ambazo juzu mbili ziko tofauti. Katika kichwa cha habari kinachosema bid'atu, kina kichwa cha habari kinasema bid'atu idi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, uzushi wa idi au sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitasoma kidogo kidogo maneno ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Anasema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, na vile vile yale walioyazusha wanaoyazusha baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu. Imma kwa sababu ya kujifananisha na Wakristo katika kusherehekea mazazi ya Isa alayhi salam, au ni kwa sababu au kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Moja ya mambo mawili. Vile vile yale wanaoyazusha watu, imma kwa kujifananisha au kuwaiga manasara, au kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza maneno anasema, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihadi, Allah anaweza kuwapa thawabu wao, huenda Allah akawapa thawabu wao. Wallahu qad yuthibuhum, huenda Allah akawapa thawabu wao, ala hadhihi almahabbati walijtihadi, kwa mahaba haya na ijtihadi hii. La ala albidai, na si kwa sababu ya uzushi, au si kwa la ala albidai, na si juu ya uzushi, si kwamba watalipwa kwa sababu ule uzushi wao. Min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, uzushi wa kuwafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Allah huenda akawapa thawabu wao kwa sababu ya yale mahaba na ijtihadi walioifanya, lakini si kwa sababu ya uzushi huu wa kuyazusha maulidi. Ma ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na kukhtalifiana watu katika wakati wa kuzaliwa kwake. Fa inna hadha, kwa sababu jambo hili lam yafaluhu salaf, hawakulifanya waliotangulia. Lam yafaluhu as-salaf, hawakulifanya waliotangulia. Sema salaf wanakusudia masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, yani watu walikuwa katika zile alqurunu athalatha almufaddala, watu wa zile karne tatu bora zile za mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne ya Mtume na masahaba, kisha iliyofuatia, kisha iliyofuatia. Wao hawakufanya hilo. Anaendelea sema maa qiyami almuqtadi lahu, yale tuliyozungumza jana, pamoja na kusimama lenye kupelekea hilo suala, jambo lenye kupelekea kwenye kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ilikuweko. Sasa pamoja na kwamba sababu ilikuweko, lakini wao hawakufanya. Wa adami almani'i minhu, Na kukosekana kizuizi juu ya hilo, kizuizi cha hilo. Maa qiyami almuqtadi lahu wa adami almani'i minhu, pamoja na kuwepo au kusimama muktadhi wa hilo lenye kupelekea hilo, lenye kuwajibisha hilo, na kukosekana chenye kuzuia hilo. Walau kana khairan mahdha, lau ingelikuwa hayo maulidi ni kheri tupu, au rajihan, au ni kheri yenye nguvu, pengine kuna kheri na shari, sasa ile kheri ina nguvu. Lau ingelikuwa hivyo, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, salafu radiyallahu anhum wangekuwa na haki zaidi kuyafanya hayo maulidi kuliko sisi. Ibn Taymiyyah anasema hivyo, lau ingelikuwa haya maulid yana kheri yenye kheri tupu, ina kheri tupu, hakuna shari ndani yake, au kheri ni nyingi zaidi kuliko shari, basi wangeyafanya masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Anasema lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, salaf masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in wa aimmatul huda wangelikuwa wana haki zaidi kwa hayo maulidi kuliko sisi. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan, ashadda ni khabari ya kanu na mahabbatan ni mansubu ala tamyiz. Kwa fa innahum kanu ashadda mahabbatan lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman lahu minna, kwa sababu wao walikuwa wana mapenzi zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumwadhimisha yeye kuliko sisi. Wahum ala alkhairi ahrasu, na wao juu ya kheri ni wenye kupupia zaidi, wanapupa zaidi na kheri. Kwa hiyo ingekuwa haya ni mambo yanayofaa, ingekuwa ni mambo ya kheri, wangetutangulia sisi masahaba wangeyafanya. Tunamwelewa Ibn Taymiyyah. Kisha anaendelea anasema, wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi fi mutaba'atihi wa ta'atihi wattiba'i amrihi au wattiba'i amrihi wattiba'i amrihi, hakika hapana vingine ukamilifu wa kumpenda yeye na ukamilifu wa kumwadhimisha yeye ni katika kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufuata amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ihya'u, na kuhuisha, inma kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi fi mutaba'atihi wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi wa ihya'i sunnatihi batinan wa dhahira, na kuhuisha sunna zake kwa batini na kwa dhahir. Wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza yale aliyotumwa nayo. Waljihadi ala dhalika bilqalbi walyadi wallisan, na kupigana jihadi juu ya hayo kwa moyo na kwa mkono na kwa ulimi. Kisha anaendelea anasema, wa aktharu haulai alladhina tajidunahum hirasan ala amthali hadhihi albid'i ma'a ma lahum fiha min husni alqasd walijtihadi alladhi yurja lahum bihi almathuba tajidunahum fatirina fi amri rasuli sallallahu alayhi wasallam amma umiru bin nashati fihi. Anasema wengi katika hawa ambao utawakuta wanapupa zaidi juu ya mfano wa hizi bid'a, wengi wenye pupa ya kufanya hizi bid'a utawakuta pamoja na yale walionayo, pamoja na yale yaliyomo ndani yake katika nia njema, kwamba wana nia nzuri na ijtihadi ambayo hutarajiwa kwa ijtihadi hiyo kwa wao kupata thawabu, utawakuta wao ni wenye kuzembea katika Katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa yale walioamrishwa kuchangamka. Kwa mfano, hebu tazama katika swala zao za tarawih wanavyoswali, yani mfano tu ile nashati katika haya utakuta haiko, watu wanafanya haraka haraka ili waondoke. Dakika maulidi inaweza kusoma siku tatu tatu, au maulidi inaweza kusoma usiku kucha. Kuna baadhi ya sehemu watu wanakesha kwa midundo, watu wakakesha usiku kucha. Haya, lakini katika lile ambalo wameamrishwa wao wawe na nashati ndani yake, utakuta wanazembea. Huu ni mfano tunautaja. Ndio Sheikhul Islam anasema hivyo, utawakuta wao katika yale ambao wameamrishwa, kwamba wawe na nashati, utakuta wao ni wanazembea. Wa innama hum bimanzilati man yuhalli almushafa wala yaqra'u fihi, asema hakika hapana vingine, wao ni mfano wa mtu anayeupamba msahafu, mfano wa mtu anayeupamba msahafu alafu ikawa hasomi yaliyomo ndani yake, hasomi Qur'ani. Au yaqra'u fihi wala yatba'uhu, au anasoma wala haifuati. Wa bimanzilati man yuzakhrifu almasjida wala yusalli fihi, na yuko katika daraja ya mtu anayepamba msikiti alafu haswali. Msikiti kutiwa rangi, yeye yuko tayari, tiles yuko tayari kuswali, Waislamu waswali bwana. Au yusalli fihi qalilan, au wanaswali kidogo. Huyo Ibn Taymiyyah anayesema kwamba maulidi yafaa. Wa bimanzilati man yattakhidhu almasabiha wasajadati almuzakhrafa, na mfano wa wale wenye kutengeneza tasbihi na sajadati, zile miswala ya kuswalia ambayo imepambwa. Wa amthali hadhihi zakharif aldhahira allati lam tushra, na mfano wa haya mapambo ya dhahiri ambayo hayakuwekwa katika sheria. Wayashabuha min arriyai walkibri, inasubiana yeye kibri, yani ria na kibri, walishtighali ani almashru'i, na kushughulika kuyaacha yale yaliyowekwa katika sheria. Ma.